Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea katika mada zetu mbalimbali, leo tutakuwa na fikra ya kuangalia tabia mbaya za mwanamke. Tutaanza na tabia mbaya moja ambayo mwanamke akiwa nayo atambue hiyo ni tabia mbaya, kwa maana Allah anaichukia tabia mbaya hiyo. Allah ukiangalia ametufundisha kila kitu katika kitabu chake kitukufu. Sasa tabia hii ukiwa nayo tambua kwamba Allah anaichukia tabia hiyo. Nayo ni ipi? Kwamba mwanamke yule ambaye anaitwa al-mukhtalia. Al-mukhtalia ni mwanamke ambaye kila wakati anaomba talaka. Yani jambo kidogo tu aliagizishia aletewe kuku, ikawa hajaletewa. Mumewe kaja, hujaletea kuku, nipe talaka yangu, mpumbavu we. Yani kutokana tu na ule uzuri, Mwenyezi Mungu kampa sura nzuri, anajiona na macho mazuri, anajiona na rangi nzuri, anavutia. Basi ule uzuri wake ndio unampelekea kila kati kudai talaka. Au mfano ana uwezo, basi yeye jambo dogo tu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Hiyo ni sifa mbaya. Na utambue katika vitu vya halali Allah anavyovichukia mojawapo ni talaka, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin. Bwana Mtume anasema abghadhul halali ila Allahi at-talaqu. Abghadhu halal, yani kitu ambacho cha halali lakini kinachukiza, ila Allah, kwa Allah, ni kitu gani? At-talaq, yani talaka ni kitu ambacho kinachukiza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ambaye ndio kila kati kilima yako, nipe talaka yangu, eti kwa nini? Kwa vile hujanikatia sala ya rafiki yangu, kwa vile eti hujanipa ruksa ya kwenda katika chai, kwa vile eti hujanipa ruksa ya kwenda kumtembelea rafiki yangu, kwa vile, yani vile tu wewe ndio jambo lako. Sasa hii ni sifa mbaya. Insha Allah endelea kutufuatilia ipi sifa nyingine mbaya ya mwanamke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa niseme assalamu alaikum wal afwa minkum.